Yeah, hi guys, about today to meet you again. Leo hii nataka niwafundishe kidogo na ambacho kitakuwa na manufaa na faida zaidi. Kwanza kabla ya yote, kama kawaida napenda kuwahusia muendelee kusubscribe SN Graphics and Solution. Kwani hapo sehemu pia unaweza pata darasa mbalimbali zinazohusiana na matumizi ya simu zenu. Kwa hiyo kama ni new user, basi subscribe kabisa, click neno subscribe uendelee kupata video zote mpya ninazokuwa naziposti kwa wakati. Leo hii nataka nielekeze jambo jipya, nataka kuelekeza namna ya kupata app ya amini application yako binafsi itakayokuwa inahusiana na masuala ya mfano una blog, una site au una page Facebook, popote vile, mradi kwamba kutangaza tu shughuli yako fulani kwa kupitia app ya Android. Kwa hiyo first of all, okay, nenda katika sehemu ya Google search, andika web to APK kisha search. Baada ya kusearch ile kwanza inaonekana ndio tutafungua kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tunafungua Android app yetu kwa ajili ya website. Baada hapo tunaona kuna URL hapa. Kwa hiyo hapa utaingiza sasa link ya ile site yako. Sasa mfano hii hapa SN Graphics and Android Solution, home page yake, home link ni hapa inaonekana hapa. Sawa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kwa leo hivi, kwa hiyo na copy kama ilivyo, sina copy, then nakuja kwenye nani yetu tuna paste. Baada ya kupaste naandika SN Graphics, SN, let's say SN Graphics. Sawa. Baada ya hapa inapofuata ni unaingiza icon kwa ajili ya hiyo site yako. Kwa hiyo browse. Baada ya kubrowse, go direct to your link ambayo unataka kuitumia. Nenda moja kwa moja katika kompyuta yako kwa mafaili, tafuta icon ambayo utaamua kuitumia kama ndio icon ya app yako. Yeah, let's say hapo open. Kabla ya create hapa kuna advanced, click advanced welcome, sema maneno yoyote. Okay, maybe tunapenda kukualika katika app hii, usisahau kutoa maoni yako. Okay. Jifunze kutatua matatizo ya smartphone yako. Jifunze kutatua matatizo ya smartphone yako, toa maoni. Okay. Subscribe. Sawa. Baada ya hapo, kwanza hapa chagua potential, unataka iwe kifungua iwe yenye kulala au wima. Kwa mara nyingi tunatumia vertical. Baada ya hapa tu sehemu zilizobakia ni ku create app yako hapo. Your uploaded icon must be in PNG format and about 4.4 pixels to wide hiyo. Okay. Kuna sehemu ambayo tulikuwa tumekosea kidogo, kwa hiyo no problem. Kwa ajili ya kuweka size sawa ya icon yetu. Kama mnavyoona sasa, kwa tumesema pale create app itakuleta moja kwa moja katika sehemu hii. Hapa chini nakwambia download your Android package for this link. Kwa hiyo unaweza kuclick hapa. Baada ya hapo utasubiri kwa ajili ya kudownload. Kwa hiyo kama tunavyoona SN Graphics APK. Kwa hiyo browse, chagua mahali pa ku, oh, no hapana. Okay. Sema okay. Utasubiri download. Baada ya kudownload open uione iko wapi. Kwa hiyo ni hii hapa pale tuko naanza kulihamisha kutoka hapa kuleta katika simu yangu. Na Baada sasa kuwa tumelihamishia kwenye simu, sasa tuangalie namna gani inavyofanya kazi au jinsi ambavyo itakapokuwa ina hiyo application yetu itakapokuwa inaonekana kwenye simu yetu. Okay, baada ya kuwa sasa nimeelekeza namna ya kutengeneza app, sasa tunarudi katika kuangalia jinsi ambavyo tunaweza kuinstall app yetu katika simu na kuona inafanya kazi vipi. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda kwenye file manager. Okay. Nadhani inaonekana hii hapa sn graphics APK hii hapa. Kwa hiyo tuta double click kufungua, kisha tuta install. Baada ya kuinstall tuta open. Kwa nadhani mnaona ukiopen kwa mara ya kwanza ujumbe na kuleta karibuni tujifunze yanayohusiana na simu yako. Usisahau ku like video, share, comment na mengine. Kwa baada ya hapo click OK. Baada ya ku click OK, nadhani kila mmoja anaona sasa imekuleta moja kwa moja katika nini? Katika app yako ambayo umefungua. Kwa baada ya hapo unaweza mtu akaangalia video, afanya nini na vitu vingine vingi zaidi. Kwa hiyo msisahau subscribe SN Graphics and Android Solution, muendelee kufaidika na madarasa mbalimbali, darasa nzuri zenye kupendeza. Kwa hiyo ulikuwa nami mwana SN Graphics and Android Solution. Okay. Kila la heri, kazi njema.